Hakuna, kwani katika imani ya dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum karimu qaumi fa akrimu, anapokujieni mgeni mfanyeni ikram. Na sisi ukarimu wetu ni kumuonyesha kwamba hii ni timu ya wananchi, mapokezi yawe ni ya, wajue kwamba tuna deni nao, wanadaiwa, wajue kabisa hawa waliokuja hawa wamekuja kuwaonyesha mapenzi na kuwapokea kwa mapenzi. Wana deni, wanadaiwa, kwa wanakwenda kudaiwa deni na wao watajituma kulipa deni. Tunaweka hazina ya kuwadai na wao watatulipa, naamini kabisa. Na kwa quality players ambao umewaona hawa wawili, basi inshallah tunakwenda kukijenga kikosi cha kina Gift Mauya, Bakari Nondo Mwamnyeto, Abdallah Shaibu Ninja, Mustafa Yasin pamoja na wengine wote, pamoja na fundi wa mpira Tanzania. Unamjua fundi wa mpira Tanzania kutoka Zanzibar, mtaje Talo mtoto fundi wa mpira. Yes, wanakwenda kujumuika na kikosi cha kina Haruna Hakizima na Niyonzima kutengeneza first 11 proper ambayo wa nje 11, wa ndani 11, pia unapata kikosi ambavyo unasema leo tunacheza na Mtibwa, unapanga hiki, leo unacheza na hiki. Panga kwa mujibu unavyojisikia kwamba leo mechi unasema bwana twende Mwanza, timu ibakie, nyingine ikacheze Mwanza, una uwezo kufanya hivyo. Na hiyo ndo luxury na ule ukubwa wa brand ya Yanga inavyotakiwa kuwa. Yanga haitaki kuwa ya kinyonge. Yanga imeanza safari na itamaliza safari salama na wengine watafuata na safari. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atujalie hai na uzima, tuyapokee mapokezi ya wachezaji hawa kwa kuwapa deni. Na mashabiki nilipowaambia jana kwamba kesho tuna jambo letu, wakasema alisende hivi hivi, tunakuomba. Baada ya kupata DM zaidi ya 1500 nikasema no, let me announce tuweze kupata mjumuiko, jitokeze na pia wenyewe, na wamekuja kwa mapenzi yao wenyewe na atarudi kwa mapenzi yao wenyewe kuwapokea wachezaji. Na huu ni ishara mwaka wa neema, mwaka wa furaha tu. Tunaanza mwanzo wa msimu furaha mpaka mwisho wa msimu kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Hilo ni malengo yetu kama binadamu, tumwachie Mwenyezi Mungu na maandiko. Kwanza nataka nikutoe shaka, Barcelona si ina muunganiko ile au haina? Mbona wamebadilisha kocha? Mbona wanasajili? Usajili ni sehemu katika kuimarisha ule ubora wa kile ambacho unakitamani. Naamini kabisa kwa kikosi ambacho tunakwenda kukitengeneza kitakuwa attractive, competitive na chenye kuleta matokeo. Yes. Naam.
Ndugu,
Naam.
ratiba imetoka ya ligi kuu na mchezo wa Simba na Yanga utakuwa Oktoba 18. Lakini kuna maneno mengi sana yanaongeleka kwamba waache wasajili, lakini ikifika tarehe 18 watakula nne nyingine. Salamu gani ambazo unawapelekea ambao wanaongea maneno kama hayo?
Unajua kwanza maneno hayakatiwi cheti. Huwezi kumzuia mtu asiseme na kila mmoja anasema kwa ule utashi. Lakini sisi acha tujenge timu yetu na acha tutengeneze himaya ya kuona kabisa kikosi chetu kina upana gani. Tengeneza depth of squad ile iwe pana zaidi, kwamba atakayeingia unajiuliza kwa nini huyu kakaa bench. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho tunataka kukitengeneza. Umeona hapa utakuwa na Kalinyo, Sarpong, unakuwa Mukoko, Tonombe, Tuisila Kisinda, unakuwa Faridi Musa, umenelewa, unakuwa na Haruna Hakizima na Niyonzima. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ule mpira utakaa mbele sana. Huku nyuma kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, ukuta wa zege, alafu utashajihishwa na mzee master of tackling in Eastern Central Africa Abdallah Shaibu Ninja. Una wasiwasi na kufungwa kwetu ama kutokupata matokeo? Bwana, tuombe Mungu tu ligi na ianze inshallah. Mengine ni majaliwa. Unajua unaweza ukawa na mke mzuri lakini akawa hazai. Kwa hiyo tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata matokeo mazuri ambayo kuelekea kuanza kwa ligi na kwa itakapokuwa ligi inaendelea, ili tutengeneze kile kitu ambacho wanayanga wanatamani kuona baada ya miaka mitatu ya nyuma kuchukua ubingwa mfululizo. Tumepoteza tena miaka mitatu mfululizo, kwa hiyo tunarudi kuchukua tena mitatu mfululizo insha Allah.